Mahakama iliambiwa kuwa tarehe 8 mwezi huu James Ngugi Ng'ang'a aliamua kuiba magazeti 24 ya shirika moja yaliyosemekana kugharimu shilingi 2400 katika makutano ya barabara ya Uhuru Highway na Haile Selassie katika jiji la Nairobi. Akikubali mashtaka, Ngugi amedai kuwa alifanya hivyo kwa sababu magazeti hayo huwa hayafikii raia sehemu za Muthurwa na kwamba angesaidia pakubwa kuwafikishia ili waweze kuyasoma japo kwa bei nafuu.
Mmoja wao alimuona mtu mmoja ambaye hakuwa na sare kama zao akielekea kwenye yale magazeti ambayo yalikuwa yamewekwa chini kwenye mchanga. Akayachukua hayo magazeti na akaanza kutembea kwa kasi.
Mshukiwa huyu alikuwa akifanya kazi ya kubeba mizigo hadi wakati alipogongwa na pikipiki na kulaani kabisa kazi hiyo kwani ni ya kuchosha mno. Hakimu mkuu wa Milimani Daniel Ogembo ameamuru maafisa wa uchunguzi kupeleleza zaidi tabia ya mshukiwa, huku ripoti kamili ikitarajiwa mahakamani tarehe 15 mwezi huu wakati Ngugi atarejea kotini. Godfrey Ashali, Citizen Nipashe, Wikendi.